Hiyo time ndio kulikuwaga na hii kipindi ilikuwaga inaitwa Ridiculous. Ilikuwaga imetoka, wale walikuwaga wana imitate Moi nini nini. So mi nilikuwaga nimemaster hiyo art yao. So nikaingia hivi class 3. So hii class mlango iko hapa. Mlango iko hapa, alafu blackboard iko nyuma ya mlango. So ukiingia hivi usipotana huwezi ona blackboard. So ukiingia unaona tu class.
Class.
So mimi nikaingia hivi, alafu nikaona vile wametulia, nikawahutubia. Ndio niliwahutubiaje? Niliwahutubia na sauti ya Moi. Niliwahutubia na sauti ya Moi nikamwambia, wanafunzi, mkiwa darasani someni kwa bidii, kwa sababu mkisoma mtakuwa watu wa maana huko mbele. Sasa hawa watu hii wako unaona, endeleeni hivyo hivyo na mkae hivyo hivyo. Sasa nikienda kutani nitoke, kumbe mwalimu ako kwa class.
Woi, blunder.
Mwalimu ako kwa class kwa desk kama hii amekaa tu. So hiyo time yote nikiongea alinisikiza because nikiongea nilikuwa naingiza tu humor au huko ndani. Lakini hii humor watu wako tu hapa. Nashindwa kwani am I not funny? I thought I was funny. Hivi nikamuona mama yangu.
Woi, Blunder.
Mbio. Ona shit. What have I? Sasa hizi ni gani sasa? Juu unajua primo mwalimu angekuita kwa staff room, hiyo ilikuwa ni massacre.
Kuisha.
Hmm? Ati wewe ndio unaambia watoto wangu, alafu wewe mwalimu anakupiga na hata usikii uchungu, kuja niko mwingine na kwanza unajua juzi hata alikataa hivyo.
Lazima ulie.
Sasa mimi kwa akili yangu najiambia that is what I'm going to go through. Hey, nikaenda kwa class, nikakaa chini na meditate, najua hii tayari nishajiandikia hukumu kidogo.
Unangoja sasa.
Katoi kwa mlango, unaitwa na ticha wetu, amesema uende kwa staff room.
Wololo.
Kwisha. Ngori nilifanyia kwa class, naenda staff room kudu. So si wale niliwaaddress kama wanafunzi. Nikakuwa mcreative, nikaaddress hawa kama walimu. Mwalimu, ukiwa darasani fundisha watoto bila kuangalia mshahara yako. Wewe fanya kazi kwa bidii. Nakwambia wengine walikuwa wanaokotwa huko chini. Walimu walikuwa mwingine mpaka anagonga meza. Sasa wakati niliona wote wameisha, mimi tena mbio.
Jamani. Ukahepa.
Sasa hapo kuna Dio na kuna huyo Zipora Kitonyi. Nikawambia hii ni shughuli ya wanawake. Unajua wanawake ni watu wa maana sana katika nchi yetu. Wanawake wana katakata kuni, wanapigia wazee, wanatengeneza watoto wao, wanafanya mambo nakwambia nduru, wanawake wamepiga nduru huko.
Like for the first time wanasikia something authentic.
Bila wanawake hatuna nchi. Ndio maana shukuru Zipora Kitonyi hapa kwa kazi ana wameisha, nikatumia opportunity. Whip.
So a very warm welcome from this side to yours. My name is Sally Tatieno and this is the Kenyaland TV show. So with me in our studios today, we have one hilarious actor who has already ye mwenyewe ndio huyo ameshafika hapa. Ye mwenyewe ndamwacha ajiintroduce tukiendelea mbele. Karibu sana.
Asante, MTEMI MISTARI hapa. Thanks for having me.
Karibu sana.
Asante.
It's such an honor to be with you. Najua kupatikana kwako ni ngumu, lakini at least I'm happy.
I'm also happy to be here. Kupatikana kwangu si ngumu sana. Hakuna mkate ngumu kwa chai. So I'm available when available.
Ndio hiyo sasa, tunaona starehe ni mingi, lakini sasa juu ya kamera yetu pale sasa itabidi tutulie tupige story sasa.
Ah, tupige story, yeah.
Yeah, unaendeleaje?
Naendelea poa. Naendelea fiti.
So guys, tukiendelea na show yetu leo, wacha tuweze ku let's take our time, learn, get entertained na journey ya Mtemi mwenyewe, cause we all know kila mtu ako na story. Ukiiona mark hapa kwa mwili ya mtu, just know there is a story behind that scar kwa body yake. So leo ye mwenyewe wacha tupeleke taratibu, amezaliwa wapi, amelelewa wapi, na ni nini yenyewe ilimfanya akakuwa interested kukua kwa screens zetu, cause hatujamwona kwa show moja, sio mbili, sio tatu, but mingi kabisa, of which zimekuwa aired on our national televisions. So Mtemi mwenyewe labda anaweza akatuanzia, wewe mwenyewe umelelewa mtaa gani?
Ooh. Hey, TBT, here we come.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja, one by one. So Mtemi Mistari hapa. Kuzaliwa, nimezaliwa Mathare. Kulelewa, nimelelewa Korogocho.
Serious.
So unaweza piga hiyo balancing yako Mathare, Korogocho, rada ni gani?
Umesema ni tukiruka hapa ni hapa.
Vile wanasemanga urban to urban, mimi ni ghetto to ghetto.
Hakuna kwenda mbali. Ndio. Hakuna kucheza mbali.
Hakuna kucheza mbali. Na sasa hiyo ndo tu nilelewe Korogocho. Hiyo inamaanisha sasa nimeenda kwa life better than yenye nilikuwa.
Yeah, true.
From Mathare, Korogocho. Yeah, naenda place poa.
Wacha tu adapt hiyo ghetto.
Wacha sasa tukue wa ghetto vizuri. So mi vile mnaniona hapa mazee, mnabonga na mghetto. Roots ni za ghetto kila kitu. Na hata nikijaribu aje kutoa. Mi hata mnipeleke majuu. Bado tutakuwa tu mghetto tu.
Wewe ni ule Mtemi mwenyewe.
So nimezaliwa Mathare. Nikaanza life yangu ya chuo Mathare. But at the age of 10, hiyo nikiwa class 3, tukahamia sa Korogocho. By the way, Korogocho ni mtaa fulani inakuaga inajulikana kama mtaa shanti ama mtaa ya chini sana. Wale watu wanaishi huko ni wase wako associated na all the negativity.
True.
Crime, drugs, early pregnancies, child labors, vitu kama hizo.
True.
Lakini sasa kuna ile zeal ya we want a better Korogocho, we want a better Korogocho. Mpaka tukaichange jina, anza kuita Coach. Sikia Coach, Coach na unaishi wapi Korogocho? Yeah. Unaishi wapi Coach? Wow, Coach. Yeah. Sasa tukazidisha Coachland.
Yeah.
So inakupatia morality hauko pabaya. Now one thing about Korogocho ni that wakati tukiingia huko, as much as nilikuwa mdogo, kulikuwa na ile mind ya this is not my place, this is not my space.
Like you want better.
Yeah. Kuna ile dream ya when I grow up, when I grow up. Na by the way, for your information, nilikuwa nasemanga mimi ile siku ndapata pesa ndahamia Umoja.
I want to be someone.
Juu yenyewe according to mtu anaishi Koch, Umoja.
Jamani,
Umoja jirani ya Buruburu. Wewe, wewe.
Kwa mabola zenyewe.
Bana jo. In fact tulikuwa tunaendanga kupiga raundi Buruburu, zile tulikuwa tunaitanga raundi mwenda. Raundi mwenda ni ile raundi no specific place you are going.
Yeah, you're just moving.
Unaenda Actually tulikuwaga tunaenda mali unapata kona ndio unapiga. Kona tu ukipata unapiga. Yani Exactly.
Like you are exploring.
So tunafika Buruburu bana, tunaona kila place ni lami, lami, lami. Tunashindwa, ai, enyewe sisi hatuishi. Sisi hatuishi.
You're just existing.
Aki si tuna exist tu. Hata tuko nasemanga sahii mimi niende nijipate nimekaa na mse wa Buru. Alafu mtu akuja aseme kama wewe ni Mkenya inua mkono. Huyu mse wa Buru ainue. Siwezi inua.
Juu unajua the class.
Hatuwezi kuwa si wote ni Wakenya.
Wao wanakula na spoon, nyinyi ni kwa vidole.
Hao wanakula, si tunang'ang'ania food.
Kai, ukisema hiyo story ya kung'ang'ania food, I can remember yani tukiwa watoi, ilikuwa ni ile yenye kama mtoi kwao wanasumbukana kunini kukula, atapelekwa mahali kuna watu wengine wengi, ndio at least wang'ang'anie huko. Wakiona waking'ang'ania itamfunza kukula mbio, unaona. Sasa sijui kama kwenu pia ilikuanga hivyo.
Sisi kwanza, kwetu kwa familia yetu, I'm the firstborn. I'm a firstborn in a family of five kids.
Wow.
Ni five? Mimi, bro, sis, four kids. Sasa mimi tangu nizaliwe mpaka sahii hapa mahali nimefika, kwetu sijawahi ona mtoi akipatilishwa chakula hivi na mzazi. Ati kula, kula. Hizo nilikuwa naziona kwa majirani, ati kula ama nikuchape. Kwetu wachana na hiyo chakula ama nikuchape. Like sisi ati kula ama nikuchape. So mimi nakumbuka hata nikiwa mdogo mamangu alikuwa akienda na mimi sasa kutembeleana. There's a time I can remember very well. Nilisikia madha ya huko mali, beshte ya madhe sasa akimwambia, "Haki mtoto wako anakula vizuri, ananifurahisha." Alafu madhe yangu akasema, "Haki na vile ananiaibisha."
Girl.
Because wale watu huko wanaangalia tu chakula, mimi naye niko hapa kaende kaende juu I'm not sure of the next meal.
Anararua kurarua. Si ndio?
So hii yenye iko ndo na deal nayo kabisa.
Una take your opportunity.
Opportunity which comes only once. I think hata phrases zingine Tukikuja kuzisikia baadaye tulikuwa tushazilive. Kama hiyo opportunity comes only once, mimi nililive before niwaisikia kuna statement kaa hiyo.
Si ndio maana mnaulizangwa, do you eat to live or you eat to live?
Personally mpaka saa hii I live to eat. Personally, I live to eat. Because mimi kwanza one, mimi sinanga hii story ati I say it's lunch time, let's eat. No.
Wewe ile masaa umeipata.
Any time is eating time. Hakuna ati nini, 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 nini.
Very healthy baby boy.
The only time utanipata sikuli ni kama niko place haina food kama hii. Manze, next time ukiniita hapa bana.
Nirembeshe si.
Andaa meza bwana.
Ndaandaa meza. Sasa shule.
So now niko Mathare. Nimeanzia shule Mathare. Nimeanzia nursery. Nimeenda class 1, nimeenda class 2, class 3 ndio tulihamia Korogocho. Nao sababu nimetoka Mathare nimehamia Korogocho, wazazi wangu wakakaa chini wakaitana mkutano wakaambiana hakuna haja kumbadilisha shule, wacha maintain. Nilisomea shule inaitwa Kiboro Primary School. Class of 2001. Hello.
Jamani, jamani. Ukasema una maintain.
Ka maintain shule. Sasa hizo enzi kwenda shule fare ilikuwa ni 3 bob kubole. Yeah, mi ni mzee.
Do ilikuwa na value.
Sasa kwenda shule nilikuwa napanda gari, kurudi ni mguu. Reason kurudi ni mguu ni kwa sababu pia mzazi hana hiyo pesa ya kupe to and fro. Alafu pia kurudi mko mbogi. Unaona?
Yeah, by the way, huwezi boeka.
So, utaboeka. Lakini sasa ilikuwaga tulikuwaga tunasemaga kutoka shule ilikuwaga ni kama movie kwetu. Unaona vile movie wasee ufight to fight alafu starring ndiye anabaki one man standing. So mimi ndio nilikuwaga starring. Juu mimi ndio naishi mbali. So tunaenda tunaenda, watu wanaishi around wanapotea wanapotea, Huruma wanapotea hivyo hivyo hivyo.
Jamani.
Alafu mimi ndio nabaki peke yangu namalizia. So life ilikuwa challenging sana Korogocho. Reason number one, I am in a new place. I must find new friends.
True.
New friends ni kina nani? New friends ni watoto wanavuta gum, ni watoto washaanza kujua kuwakisha makaratasi wanajitengenezea, ama kuokota tu filter twa sigara wanavuta. And then that is an area where drugs is in plenty, na ni drugs za kila aina.
Zote.
Kuna drugs za masikini na za matajiri, zote ziko hapo. Kama wewe ni wa gum, gum iko. Kama wewe ni wa bangi, Exactly.
Yani there is everything for everyone.
Everyone is sorted. So these are my friends. And they are my friends because they are my age mates.
True.
Unaona? So na I can't be alone. Sasa mimi niko in an area whereby kila mtu hizo vitu ndio anatumia nini nini nini.
Na being a boy child. Lazima uingiane na
Mi ni boy child, alafu kuna zile za "Ah, wacha we, kwani we ni mtoi wa mama, we ni nini wewe?
Acha ushamba.
Unajua hii kitu vile inakujenganga nini?"
Hii ndio kwa mwanaume.
So I must say there is something yenye ilinihapenia, or rather is in me, naturally in me, that ilinitoa kwa hizo story zote, because some talking about being in a place where drugs iko in plenty, I've never been in drugs, I've never used them, nini.
Serious?
That is something I even celebrate up to now.
And how did you manage?
Good question. Very good question, which needs a good answer. So one, I cannot brag that unajua mi nilidecide tu sitaingia kwa hii nini na nikatoboa hivyo.
Na because temptations ziko.
All over. Sasa one, my mom, my dad, sikuwahi ona mtu yote akitumia hata pombe kwetu. Naona budangu hakuwahi kuja home akiwa mlevi, sijaisikia budangu akinuka fegi, unaona? So if I am to adopt something, nitasema nimetoa wapi?
Kweli.
And then mimi up to now my dad is my role model. Mimi kwa life yangu natakaga nikuwe ka budangu, vile alitulea, design alikuwa na take life positivity. So kama budangu atumiangi hizi vitu, mbona mi nitumie?
Mbona utumie?
Hiyo ni factor number one. Factor number two, uoga. Nilikuwa muoga, nilikuwa muoga.
Utaanzia wapi?
Sasa nifike kwa nyumba nanuka sigara, nitasema ni na baba yangu. Baba yangu alikuwaga kama ni vita ainaga rules.
Waya.
Baba yangu vita yake haikuwaga vile unasikia mtu anasema ati oh, ati sijui nikachunwa huku kwa mapaja, sijui nikachunwa. Baba yangu,
Akakuslap. Yani vita vita.
Kuna mtu alisema, nilisikia akisema every war yenye alipigwa na Mzazi wake ilikuanga ni attempted murder. Kwangu pia naweza sema the same. Do you know, budangu alikuwa akitaka kuanza kunipiga, anaambia madhe atoe watu nje waende raundi kwanza.
Battlefield.
Juu we. Hey.
Battlefield yenyewe.
Mi nishaipigwa sababu ya kupigwa.
Kwa nini?
As in, fadhe amekama kapata madhe alinipiga.
Alikupiga kwa nini?
Sasa alinipiga sababu ya hiyo.
Hataki kujua ni kwa nini, but wewe ulipigwa.
Mama yako alikupiga? Ah, chukua watoto, endeni.
Lala chini.
Baki. Mimi baba yangu alibuy nyahunyo. Unajua nyahunyo?
Serious.
Ile kiboko ya Wamasai. Alibuy na akaihang hivi kwa ukuta, akasema ile siku nitapata imepotea hapa, mtaniambia.
Mtaniambia.
Na tukuaga tunaionanga tu. Do you know, babangu alikuwaga akikuja, sele amenyamazia hivi, alafu afanye, unajua bas, anataka kuuliza what happened ndio ajue. We. So uoga. Nilikuwa naogopa ikihappen hivyo. Another thing I used to see, unapata wale watu maybe wamekuwa addicted, vile wengine wana chizi, wengine wanakuwa, tulikuwa tunawaita dead men living. Mtu yuko lakini hayuko. So na imagine, mi naweza kuwa hivyo. So hiyo pia ilinifanya nikaondokea. But remember, we are also growing. Na sele mna grow pia, nini, priorities zinaenda zikichange.
Experiences pia ziko.
Unaona, kuna huyu mtu anavuta gum, akisha grow ana feel gum ni ya watoto, unaona? So yeye anataka kung'ara ng'ara sasa. So kuna hiyo ingine, unaona, kuna hii ya Bob Marley sasa. Alafu hii pia iko na vibe yake fulani. Unapata kuna jamaa amepiga hiyo kitu, alafu akiwapiga story ni mfunny, anawabamba, yani mpaka mnatamani kukua yeye. Mpaka mkiona ndio yule anapiga story pale, mnaenda tu kukaa chini.
Mmekaa tu unamwangalia.
Alafu sasa ile hajavuta, ameboeka, yani ako tu.
Anaweza kupiga.
So uko like,
Hii kitu iko na raha yake.
Sasa wacha nikuambie kitu ingine sasa. When I was in high school, those people that used to top in our class, I never topped. Those people who used to top in our class walikuwa wanazitumia.
Walikuwa wenye.
Nakwambia, huyu mtu akikwambia, "Mtemi, hii kitu ukipiga utapass chemistry," niambie kama hiyo si nini, influence tosha.
Peer influence.
Peer influence tosha kabisa.
Pressure.
So yenye umse mpaka alafu saa hiyo tunakuja tunafundishwa effects of drugs and drug abuse. Yeye ndiye ako na answers. Ticha, ticha, ticha. Drugs can make you feel like, okay, hii ni experience yako. Exam ikipita, ametop, ametop.
Zote.
Wewe mwenye utumiangi unasema, "Mi mtoto mzuri, nitaenda mbinguni, situmiangi madawa ya kulevya."
By then, mbona watu walikuwa wakiambiwanga, "Oh, ukifanya hii utaenda mbinguni, ukifanya hivi"? It's like unakuwa brainwashed ukiwa mdogo up until ufike ukuwe hiyo age.
Ni kwa sababu kila mtu anataka kwenda mbinguni. Na
Saizi ukijiangalia hivi, unaenda mbinguni?
Mimi?
Mtemi, unaenda mbinguni?
Acha ni text Yesu nimuulize. So that is as far as drugs is concerned. Now when we come to crime, this is how crime ilikuwa ina develop. So watu wanasoma class 1, class 2, wakiwa lower primary, class 4, 5 hapo, watoto washajua kujitafutia. If we talk of hustling, sisi ndio tunajua hustling, tuko hadi na genesis yake. So watoto wadogo washajua kila wikendi, Saturday na Sunday they are not in school. Wanaenda hizi ni za kuokota misumari, mifupa, Machunde.
machunde.
Kwanga naita machunde, goi, makilo.
Ndio hizo sasa.
Unaona? So wewe ukiwa na kilo yako 2, upewe 20 bob. Ai, we ni baller.
Uko fiti.
Ai.
Wewe ndio kusema.
Wewe ndio unasema, kujeni niwajenge leo.
Unahitaji bodyguard.
So unaona sasa at that age, the age of 10, 11, 12, watoto washazoea do. Na si do ya kupewa, ya kujihustlia.
Ya Kujihustlia, yeah.
Yeah. Haya, so wanaendelea, wakifika, by the time wanafika class 8, unapata huyu mtoi kwanza ashafika adole. Na unajua mtu akishafika adole ndiye anaanzanga sasa kujijua. Anaanza kujua, by the way, mi ni mhandsome.
Naweza fanya
By the way, niking'ara nakaa fiti, unaona, naweza pata kadem. So ndio ukishajijua hivyo, unajua mpaka hata kung'ara. Unaona, so na huyu mtoi anataka ang'are, atafanya aje ndio ang'are?
Lazima atafute do.
Lazima ile do. Na sasa juu anataka kung'ara, do you think huyu mtoto teenager sasa ataingia kwa mtaro kutafuta misumari? Hawezi.
Hawezi, standards.
Because Kuna kadem fulani pale amecrushianga, hawezi taka Kamuone hiyo design. So what do they do now? They enter into crime. Na wana enter into crime gradually. Wanaanzanga na ile wewe umeweka kitu kako vibaya, kameenda.
Nayo.
Na unajua hata hiyo time, wizi ya hiyo time, masimu hazikuwaga zimekam, so hata mawatch ndio zilikuwaga kusema to bling, unasikia kuna kichain noma, nini nini. So ukiweka mbaya, zinapita zinapita. Haya, so now washajua kujihustlia. Huyu mtoto anafanya class 8. Haya, aki happen kwenda high school sasa, even hiyo ndio inakuwa even worse. Lazima mzazi amekubuyia uniform ndio, lakini uniform unataka kuipimp, unaona?
Ai, lazima ichorwe fan.
Eh, wewe unataka uende nini, uende shule na jumper imeandikwa hapa GAP.
By the way, kulikuwa na hiyo GAP, Puma, nini.
Nike, nini, Fila.
Ndio hizo sasa.
So mtoi anaanza kugraduate sasa, wizi sasa inakuwa wewe uwekangi vitu zako mbaya, so hawezi pita nayo. So kitu anaweza fanya ni anaweza kuforce umpatie.
Umpe, yeah.
How do they do that? Wanaenda up sasa ni tuvisu.
Ni kujipin.
Tuvisu sasa, unaona katoto kadogo na wenda kupiga kofi, lakini hiyo kofi haiwezi mfikia because, do you know, let me tell you something, usiwahi kubali kuibiwa na mtu mwenye anakuogopa. That person can kill you because they know huyu akinishika atanimaliza. So what do they do? They don't think twice. Unajua mtu mwenye anajitambua atakutishia tu na umwekee, lakini mtoi anakwambia lete, alafu umkazie macho, atakudunga. Na unapata labda ni kafupi, sasa kana kudunga places kenye enye hata before ufike hosi imekuwa mbaya.
Kadogo.
So hawa watoi washajua kudunga na mavisu, nini nini nini, so wanapata do. Haya, wakiendelea hivyo wanafika tuseme 15 16 hapo, visu ni outdated because kisu lazima ukutane na ule msee pale kwa chuo, unaona? Saa zingine utafikiria mtu ni raia, kumbe ni karao. So wanaenda wakiadvance, and then kumbuka sasa ile wanaiba hapa chini kuna masenior, unaona? Na kila mtu mwenye ako hapa chini, mtu yote ako hapa chini, dream yake ni kukua kama hawa.
Model.
So unapatanga hata wanataka kubangaiza mahali wako, hata wanaanza kucopy even their behavior. Ule amevaa Sahara, na mi lazima nivae Sahara.
Yeah, ligi sio.
Ligi lazima tukue same. Alafu wale pia wana realize, wanaanza kuwa mentor na wanawamentor kwa vitu ndogo ndogo kama kuwatumaga. Na si kuwatuma ati enda uniletee mkate na Blue Band. Ah, ah, we ni aje, kuja na hiyo bag yako, hii kitu nisafirishie mpaka mahali fulani.
Enda ichukue.
So unaona kateenager kanatembea, unaangalia, unaona, ah, kijana tu, kumbe amejipin. Hiyo bag amebeba, unafikiri ni vitabu ziko ndani? Oh, sio vitabu.
Ulimwekea.
Eh, ulimwekea vitabu. So sasa unaona ashaanza kuibeba. Sasa kitu imebaki ni anatamani sana kujua kuitumia. So by the time anafika ile age, so unapata huu mtu sahii ni mwizi, anaiba na bunduki, nini nini, ajaanza jana. Alianza at a very tender age.
Na anaielewa fit.
Exactly. Eh? So life yake yote ni crime, and then these people, there is something about them, they grow a thick skin. Mtu amekauka, mtu mpaka hata ukimchuna unang'oka kucha. Yani so mwili, and then sometimes unapata wameponea mob justice, wamepigwa pigwa, so mwili imezoea. And then sasa washapata bunduki. Mimi naishi Korogocho, naiba na bunduki. Ni nini hiyo yenye iko Korogocho ni worth kuibiwa na bunduki? Korogocho ni wapi? Juu Korogocho hata kama tukisema tutoeni TV zote ziko kwa hii mtaa, hazijafika hata mbao. Unaona?
Hata zile za mgongo ziko huko.
Eh, na labda hata ukitaka kuiba TV, labda nyinyi ndio mko na TV, utaiba yenyu?
Huwezi.
So what do they do now? Wanakuwa sama expert, wanaendanga nje. Unaona? Unasikianga mtu alipigwa risasi Githurai, ukichunguza ni morio wako. Haya, so alafu sisi sasa tukakuwa na ile admiration ya, ah, huyu ni boy mpoa, anachafuanga nje, anakuja kung'arisha mtaa. Unaona? So hata tukisikia nani ameshikwa, ai, tutachanga changa bana, achiliwe.
Lazima asafirishwe vizuri.
Eh, juu unaona akienda aibe masimu Westlands, ni sisi ndio ataletea. So mimi niko na simu hapo nilibuy 500 na ni ya mtu fulani Westlands. Mbona mi si bola?
Wewe ndio kusema kwa hiyo mtaa.
Yeye ndio kusema. So unapata msee ana graduate hivyo into sasa anakuwa sasa bigi. Unaona? Mpaka sasa, mpaka tulikuwa tumezoeaga ukiona ati most wanted kwa TV unaona, kai huyu ni fulani. Kai huyu ni
Pia mimi nataka nikuwe wanted.
Exactly. Sasa yani hiyo ndio dream. Haya. Alafu sasa Now wacha tukuje sasa kwa early pregnancies. Early pregnancies, tudem tumegrow tu tukijuanga kwetu tunakuaga hivi, tunakaaga chini, tunakulaga manini nini. Mtoto msichana anafika class 6. Msichana akifika class 6, mwili shakubali, unaona kamwili kanaka, yeye mwenyewe kwanza anajiadmire before mtu mwingine akuje kumadmire. Yeye anaangalia na nakaa vizuri, anaangalia hapa, sijui ni nini nakuanga about wasichana wakipaka mafuta hapa panakaanga vizuri, yani unaangalianga tu ziguembe hivi unasema wow, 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 wow.
Hii ni mali.
Sasa Sasa huyu dem amejua hivyo, ataipaka vizuri, atajua ai skati ya Wakorino ni ya kazi gani, vaka kitu hapa.
Mali. Maridadi.
So yashajijua, and then huku nje pia now age mates wake na mabuda washaanza kumnotice. Sasa yeye anakuja ana realize mimi siwezi kuwa mi ni mrembo hivi na ninapara ati nakuja home napata tunakunywa uji.
Nakosa.
Kunyweni, kunyweni uji.
Haiwezi, haiwezi.
Na ni pale anashinda akiniambia come, come, come. So unapata dem ako class 6, ashajua stuff, ashajua kujitengeneza. Now sisi ilikuwa ukifika class 7, 8 na hujapata ball, wow.
Achievement.
Wow.
Hadi wazazi wako proud.
Ayayayayay. Huyu sasa everybody anafaa kuwe kama huyu, unaona?
Ndio star.
So juu class 6 dem ashapata ball na dem now mali nimegrow, shida ilikuwaga hivi, ilikuwa ni ngumu sana kupata mdem ako na mtoi mmoja, ni wawili and above. Do you know why? Unaona huu mtoi wa huu firstborn, yeye ndio atafanya second born apatikane. Kwa sababu ni aje mtemi akisubaie mtoi wangu maziwa. Okay, ndamba ya maziwa, lakini unajua sawa tu, unajua mtoi wangu lazima akule manze, siwezi sawa lini, unaona? So in that process In that process second born amepatikana, unaona?
Mnaelewana tu vizuri.
Haya, sasa kuna kitu ingine, kuna ilifika mahali sasa ikakuwa negativity ndio inakuwa praised. Si unakumbuka kwa madingo kila mtu anatamani kukuwa kama huyu, eh? Ukipiga story yote ya wizi ni tamu, tutakimbiza muhindi Westlands, muhindi akama paka anasema, bana, muhindi fulani akakuja akanigonga na chuma huko. Ah, una nao tulikuwaga tunawatchingi ma movie za madingo.
Hadi
Uko side ya madingo bana.
DJ Afro.
Hey, ati huyu mwizi ameingia kwa banka amefaulu, yeah! Kama ni games hii police and Roba.
Roba.
Gondi sinya, tulikuwaga naita gondi sinya. Hakuna mtu anataka kuwa sinya.
Hakuna.
Kila mtu anataka kuwa gondi. Gondi iko na vibe.
Definitely ni mtiaji.
Yeah, kila mtu. So ya madem na ball ilikuwaga sasa wewe wenzako walipata mimba class 8 au kuendelea na chuo, wewe unasoma uko form 2, kila siku unapitanga na uniform ukienda. Now wewe ndio unakuwa the cast one, wewe ndio outcast. Hao wenye wako na watoi wenye wakumaliza shule, yani wanakudemean mpaka sasa, mpaka dem anatamani apate ball. Dem anasikia vibaya, ni age mates wangu wako na watoi, wako home, ati mimi niko chuo, ati mpaka wanaanza kuitwa matasa nini, we hata ujui hata hiyo mali uko nayo ni ya kazi gani?
Mbona mi sina, nachelewa.
So unapata mdem sasa yani ana change drastically.
Anang'ang'ana.
So mwenye atafaulu wa nini, actually watu wote wenye walisomea Koch na they ended up pursuing their education, hakuna mwenye naweza nikakupointia nikwambie maisha yake ilienda vibaya. Yani ilifaulu tu. Kuna kuanga na kitu fulani about ghetto na education. Ghetto ni vitu mbili zitakutoa: education, talent.
True.
Hizo ndio vitu juu mtu ako na talent ghetto.
Ah, huyo ametoboa.
Do you know ukiambiwa wewe sasa wewe ni mwanariadha na tunakimbia, mwenye anashinda atapata 10 million, alafu umetoka Koch. Kwanza 10 million yenye mi najua ni ile tulikuwa tunasoma kwa shule. If an aeroplane costs 1.5 million and hiyo ndio tunajua, lakini ati na, mimi niko sure sahii nikiambiwa shika hii pesa hesabu ifike mita, ndakwamia kwa 10,000. Fika 10,000, after hapo mtu huenda wapi? Wacha tuanze basi, wacha tupige 10,000 zingine.
Ndio, hadi ifike, si ndio?
Hadi ifike. So Unapata huyu msee umemwambia price ni 10 million, anakumbuka mahali ametoka. Huyu mtu hakimbii for glory, anakimbia for that 10 million.
10 million.
Hiyo ndio inammotivate. By the way, hebu niulize what motivates me.
Nini hukumotivate?
Mimi motivatiwa na njaa.
Ah, hutaki kulala njaa.
Mimi anytime nasikia njaa, nafikirianga, where is the next job? Because mimi naogopa njaa. Si, kitu inaitwa njaa naogopa sana. Nikiimagine hata sahii tuseme leo nipike unga yangu ya mwisho, nimeweka hii hakuna. Nakula hii lakini niko na wasiwasi sasa unga hii unga itatoka wapi next?
Next inatoka
So hizo ndio motivation
Zenye unapata kwa
za mtaani now.
Na wewe mwenyewe, wacha tu nikukatize kidogo. Hiyo life yote yenye umeona, ya like umei experience, ndio? Ni nini imekufunza ama yenye ilikam ikakushape into being a better man, you as Mtemi?
Wow. Kuna kitu moja mi hupenda kusema about me. Mimi nasemanga it's not my doing. And it's not a decision nilimake ati this is what I want to do and I'll not do anything else. Kitu mimi najua ni kama mimi babangu alikuwa mkali, but that is not the reason I ended up the way I am, because ilifika mahali hata mimi kama Mtemi, ilifika mahali sasa I have the power to make my own choices.
True.
So nilikuwa na decision ya ku choose this path or this path. Kuna kitu mi husemanga especially, na hiyo kitu ndio ilikuwa inanisaidia. Unakumbuka ile sako nimekwambia walikuwa my friends and they are using this stuff and that. Do you know, mimi nikaulizwa naweza sema I had the best friends in my childhood. Mtu anavuta bangi na anakwambia, "Mtemi, kama hujaivuta hii kitu, usiwahi vuta."
Usivute.
Huyo ni mtu unaona. Sasa mimi yangu ilikuwa tofauti na ile vuta tu isikizie.
Anakupatia reality. Ai, kila kitu inaweza kufanya.
Ati "Mtemi, hujaivuta bangi?" Uongo, wacha wewe unaweza wala for real, basi usiwahi. So akiniambia hivyo na yeye anaitumia, naichukulia na positivity, sichukulia ati mbona unavuta na hutaki mimi nivute. Naichukulia like umsee juu yeye alikuwa ananiambia, mimi yenyewe nikajua njia naweza achana naye kitu.
Ndaachana na.
Kuna mwingine hadi alikuwa anakuja anakushow, "Mtemi manze, siku 2 sijavuta ndomo. Ah, manze nimeimprove manze. Siku 2 bana sijavuta. Hii wiki nataka nisivute ndomo." Alafu kidogo unasikia kamenuka mahali, nani huyo manze amenukisha kindomo? Unaona? So mimi those people that were in it walinifanya nisiingie. Another thing nilikuwaga na ile, it's a principle kule nilitoa sijui. Nilikuwaga naambia msee, "Unaona saizi mimi nikataka kuwa kaa wewe naweza kuwa, lakini wewe huwezi kuwa kaa mimi. Wewe huwezi fika mahali useme sijaivuta ndomo. Mimi naweza fika mahali niseme naanza kuvuta ndomo. Unaona, wewe huwezi kuwa, hata ukiacha ndomo saa hii, even after 50 years bado utasemanga nilivutanga ndomo hadi mahali fulani. Mimi ndakuanga nasema sijaivuta ndomo. Unaona? So ilikuwa inanibamba, nilikuwaga na feeling mimi wanaitangwa aje, ni motivational speaker. Ah, si motivational, our philosopher. Nilikuwa na feel mimi ni philosopher. Ingekuwa ni sahi ningekuwa na
Like umeimake.
Actually that is something I came up na. Actually nakumbuka hata nikiambia dem fulani, 'cause she was crying to me that mabeshte zake wote wako na watoi na yeye ana feel left out na wanamuenjoy. So yeye kwanza anaogopa wazazi wake, anaogopa reputation, na pia anaogopa kujipata kwa hiyo life, lakini She's 16 at that time.
Ndio ako na miaka ngapi?
Na age mates zake wako na watoi. So she was crying, ananiambia, "Aki mi nasikia vibaya, kina nani wanaenjoy." Nikamwambia, "Unajua wewe advantage uko nayo ni nini? Imagine wewe ukataka ukaamua saa hii unaweza kuwa kama hao, lakini hawawezi kuwa kama wewe.
Wallahi.
Wewe saa hii ukitaka unaweza kuwa mother. Kwani si ni kupewa tu ball unakuwa mother, unaanza kama hao? Au waambie sasa waache kukuwa mother. Hata watu wao wakidedi bado they have ever given birth." Wow.
Irreversible.
Ah, huyo dem hata tukikutana na yeye sahii bado atanikumbusha hiyo kitu. Because she went on na shule akamaliza nini nini. Sahii anapiga job yake. In fact anafanya kwa gava. So hiyo ndio kitu naweza sema ilinitoa from that.
Na uko na familia?
Sahii ama kitambo?
Okay. Are you a father?
Yeah, sahi actually I live with the two girls.
Wow.
One is the mother of the other.
Okay, nice one.
So I have a wife and a daughter.
Wow.
Yeah.
Congratulations.
Thank you.
So I feel like hii experience yote ilikuja ikakupatia like a lineup yenye unaweza, like it's like a guidebook venye unaweza lea mtoi wako, si ndio? Hadi mahali penye saizi wamefika.
Yeah.
So saizi kuna wale wenye pale nje wako zile za "I don't know what to do next. Nimemaliza form 4, nimefanya course yangu hapo fiti, but ni ile yenye hawaoni leeway." Wako na talent, but lazima uanziange mahali. Number one, kuna kuanga na confidence. Kama hauna confidence kwa hii life, it's very very hard for you kunini ku pursue kitu unataka juu hautakuwa consistent na ni nini unaweza ambia mtu kama huyo?
Aha, mtu ako na talent. Mi naweza kushow hivi. One, the fact that umejua uko na talent, hiyo ni step number one. So already you know there are people wenye wako na talent na wajui. So we tayari ushajua uko na talent. Now kuna kitu inaitwa passion. Kuwa na hiyo passion. Ukiwa na passion, you will pursue your talent in whatever circumstance. Haijalishi kuna jua, kuna mvua, utaipursue. Another thing, kuna kitu inaitwa persistence na consistency. Hizo vitu mbili ni key sana, kwa sababu mi I know people wenye actually tulianza nao hata hii journey ya sanaa, but mtu mawimbi tu kidogo anarusha mkono. Somebody tulipatana the other day and then akaniona, akanichangamkia, "Hey, Mtemi manze jo, nimekuona manze, umefanya vitu mob manze. Hey, Mtemi, kitu unanibambanga nani hujaiachilia." Huyu ni mtu tulikuwa naye kwa industry, unaona, lakini yeye so ana feel like aki ningekuwa kama wewe tungekuwa na wewe hapo place huko nini.
Ndio.
So the thing ni usitarajie ukuwe msanii leo na kesho uomoke. Wewe fanya hivi, changamkia sanaa yako saa hii, aiming for the future. Sababu saa hii utafanya, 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 utafikiria hizi vitu unafanya tu for no reason. Itafika mahali, kuna siku itafika hii kitu yenye ulifanya 20 years ago ndio inakuchomoa.
Si ndio?
Mtu alikutana tu na mahali ako, huyu hakuja kuangalia, mimi ni msanii nini nini nini, na ni hivyo. So persistence, consistency, hiyo ndio kitu naweza kushow.
Umekuwa kwa hii industry for how long?
Hey, for many longs.
Miaka ngapi? Takriban miaka ngapi?
Ah, takriban miaka ya kufaa. Mimi nimeanza, by the way, nikisema industry naongelea acting. I'm an actor. Najua inaweza kuwa watu wanasema niko kwa hii industry wanafikiria niko na factory. I'm an actor. I act in film and theater. Theater ni stage play. Na filamu ni ile yenye camera on, action.
Take one.
Take one. Cut. So I'm an actor. Nilianza acting in the year 2005.
2005.
2005.
Ukiwa shule ama?
Nilikuwa form 3. Yeah, kwa sababu What inspired me acting?
What inspired it? Yeah.
Okay, acha niseme vile watu wengine wanasemanga. Watu wanakuja wananiambia, "Ni aje, ni aje? Pia mimi nataka kuact. Unajua mimi nakuanga mfunny.
Nataka kuwa kama wewe.
Kwetu naongeanga watu wanacheka. Nachekeshanga watu kwetu. Nipe part." So mimi nilianzanga na kuchekesha watu. So I will say there is something yenye ili inspire mimi kwanza kukuwa actor. When I was in primary, mimi nimelelewa maisha yenye tulikuwaga yenye wasee maskini wanawaita maskini. Yani, all of you are poor, lakini hao wengine, "Hey, nyinyi hapana.
Yani
Si tuko mbaya, lakini nyinyi."
Sisi ni maskini.
Hey, nyinyi yenyu ni hapana. So mi ulikuwa unapata ninaenda shule, short yangu manze iko na mapatches nini nini, saa zingine kiatu manze imetoa ulimi nje, imepiga. Hakuna, I remember there's a classmate of mine who told me nikiwa class 5 ati, "Mtemi, unajua Mimi natakanga kukupeleka majuu, lakini naonanga utaniaibisha juu ya hizi viatu zako.
Oh.
I remember, we nakukumbuka Moses Mwangi, nakukumbuka. So nilikuanga kila time mimi ndio nilikuanga ridicule. Teacher on duty, kuja hapa, kuja hapa, hapa mbele.
All the bad examples.
Sasa wewe hebu geuka huko. Hii ni nini? Hii. So nikazoea kusimamanga mbele ya watu na kuchekelewa. Unaona? Nachekelewa huko. So I think ilifika mahali hizi laughter nitaziturn zikue sasa amnichekelei, mnacheka juu nimetaka mcheke. Alafu personally I'm shy in real life. But then mimi ni shy, oi kai, oi kai, mnaniangalia. But sasa nakuanga na ile mind ya when I take a role, I do away with MTEMI and wear that role. Now that, nikisharudi kwa MTEMI na uniambie, "Hey, hiyo kitu unaona vile umefanya," niko like, "Wacha, wachana na hiyo story, wachana na hiyo story." So hiyo ili ni inspire sana. And then ilifika mahali nikiwa class 8. Unajua mimi nilisoma wakati wa the late President Moi. Mimi nimekunywa maziwa ya Nyayo. By the way, mimi ni mzae, msinione hivi.
Very healthy babies.
So there's a time nikiwa class 8, DO alikuwa anakuja shule yetu. Alafu kulikuwaga na hii program Moi alikuwaga nayo, ilikuwaga inajiitanga maendeleo ya wanawake. So kulikuwa na mama alikuwaga yeye ndio sijui ndio chairperson ama nini, regional, the entire country, alikuwa anaitwa Zipporah Kitonyi. May her soul rest in peace. Alikuwa anakuja shule. Sasa unajua shule za vijiji zinakuanga zile ati mgeni anakuja, oh, osheni desk, osheni class, fyekeni nyasi, unaona?
Lazima kukae poa.
Msituaibishe bana. So hiyo siku nani, kuna nini, sherehe ya maendeleo ya wanawake. So all the girls from class 6 to class 8, si ni wanawake, they are part of that team ama that sherehe. Alafu sasa wamama wale wako kwa machama huko mtaani nini nini wanakuja shule kwa sababu wanakuja kuaddressiwa na DO na huyo mama wa maendeleo ya wanawake. Sasa mimi, si shule mzima ni usafi sasa, so hakuna watu kwa classes. Nikaenda class 3, ile napiga tu raundi tu shule. So nikapata class 3, watoto wako kwa class. Everybody else is outside, but class 3 watoto wako kwa, unajua that is irony. Mimi ndio nafaa kuwa kwa class, mimi ni candidate.
Nyinyi mnafanya
Lakini class yetu inarandaranda nje. Class 3 wametulia mpaka wengine wako na vitabu. Ai!
Serious.
Nikaingia kwa hiyo class. Kuingia, hiyo time ndio kulikuwaga na hii kipindi ilikuwaga inaitwa Redykyulass. Ilikuwaga imetoka. Wale walikuwaga wana imitate Moi nini nini. So mi nilikuwaga nimemaster hiyo art yao. So nikaingia hivi class 3. So hii class, mlango iko hapa. Mlango iko hapa, alafu blackboard iko nyuma ya mlango. So ukiingia hivi, usipoturn huwezi ona blackboard. So ukiingia unaona tu class.
Class.
So mimi nikaingia hivi, alafu nikaona vile wametulia, nikawahutubia. Unajua niliwahutubiaje? Niliwahutubia na sauti ya Moi. Niliwahutubia na sauti ya Moi, nikamwambia, "Wanafunzi, mkiwa darasani, someni kwa bidii, kwa sababu mkisoma mtakuwa watu wa maana huko mbele. Sasa hawa watoi wako, unaona, endeleeni hivyo hivyo na mkae hivyo hivyo." Sasa nikienda kuturn nitoke, kumbe mwalimu ako kwa class.
Woi.
Mwalimu ako kwa class, kwa desk kama hii amekaa tu.
Blunder.
So hiyo time yote nikiongea, alinisikiza because nikiongea nilikuwa naingiza tu humor huko ndani. Lakini hii humor watu wako tu hapa. Nashindwa, kwani am I not funny? I thought I was funny. Kumbe huyu mwalimu anaisha huku. Amekazana asitoe sauti. So vile niliturn hivi nikamuona, mama yangu.
Woi, Blunder.
Mbio. Ona, shit. What have I, sasa hizi ni gani sasa? Juu unajua primo mwalimu angekuita kwa staff room, hiyo ilikuwa ni massacre.
Yeah.
Ati wewe ndio unaambia watoto wangu, alafu wewe mwalimu anakupiga na hata husikii uchungu, kuja Mwingine na kwanza unajua juzi hata alikataa hivyo.
Lazima ulie.
Sasa mimi kwa akili yangu najiambia that is what I'm going to go through. Hey, nikaenda kwa class, nikakaa chini.
Unangoja sasa.
Na meditate, najua hii tayari nishajiandikia hukumu. Kidogo katoi kwa mlango. "Unaitwa na ticha wetu, amesema uende kwa staff room." Kwisha.
Ngori nilifanyia kwa class, naenda staff room kudu. Si uniite kwa class tumalize kwa class, mama yangu.
Tell me my offense. Tell me my offense.
Mimi huyo, mimi na matetemeko yangu. Oh, staff room. Fika staff room, nikapata walimu wengine wanamark, wengine wanapiga story. Ule mwalimu akaniona, "Ah, here is the boy. I want you to tell us what you told my pupils in class." Okay. So mimi sababu ya uoga, uoga ndio ilifanya nikafanya hivyo, kwa sababu nilikuwa just in case naweza jitoa kwa hii ngori.
Wacha
Unaona vile unapelekangwa kwa teacher, unauliza, "Ulisema nini?" "Ah, teacher, mimi nilimwambia hivi hivi hivi." Unaona?
So kwa ni mtrue.
So hebu sema, hebu tuambie vile uliambia wanafunzi wangu. So si wale niliwaaddress kama wanafunzi, nikakuwa mcreative, nikaaddress hawa kama walimu. "Mwalimu, ukiwa darasani fundisha watoto bila kuangalia mshahara yako. Wewe fanya kazi kwa bidii." Nakwambia wengine walikuwa wanaokotwa huko chini. Walimu walikuwa mwingine mpaka anagonga meza. Sasa wakati niliona wote wameisha, mimi tena mbio.
Ukahepa.
Si nimejitoa kwa ngori na nikaenda kwa class.
Guy.
So hapo kulikuwa na mwalimu wa class 8, lakini hiyo stream ingine, mwalimu class teacher wangu hakuwa. Huyu mwalimu wa class hiyo ingine hakutumana, alijileta.
Amekuja kuona the star.
Akakuja akaniambia, "Mtemi, kuja."
Njoo.
Kanishika mkono kwa ofisi ya headmistress.
Hii talent lazima ionyeshane.
Yani nilikuwa napiga tour. Nilikuwa napiga tour.
Hiyo ndio road show ya kitambo.
We, nimepelekwa kwa ofisi ya headmistress. Sasa hii sasa ndio accusation. Zile zingine ule mwalimu aliniambia tu waambie vile umeniambia.
Waonyeshe.
Lakini sasa huyu mwalimu tulifika hivi akaambia headmistress, "Mrs. Odhiambo, my pupil here says that he has something he wants to present to you so that you can see if you can book a slot for him to present to the function." Kwisha mimi. Mwalimu alikuwa amevaa macho ine kai zako. Akatoa akaniangalia akasema, "Okay, let me hate." We. Ikabidi nirudie. Shule ni kitu ya maana, na kama mwalimu mkuu unahakikisha kwamba walimu wako wanakula vizuri, wanafunzi wanaishi vizuri, wanasoma vizuri. Alisema tu, "Okay, okay, okay, okay. What is your name?" Nikamwambia jina yangu, akaandika chini, akamwambia, "Okay, see you at the function." Now this is the amazing part. Hiyo shughuli nimesema ilikuwa ya wanawake. So alafu wanawake ilikuwa inaanzia class 6 mpaka 8, alafu sasa hawa mama wa nje wenye wako kwa hizo mavikundi, na the only mwanaume I think mwenye alikuwa kwa hiyo shughuli ni huyo DO. But the rest sisi maboy nini nini tulikuwa tuende kwa kiwanja tucheze mpaka hiyo shughuli So I am the only boy mwenye amevaa short na ako kwa hiyo function.
Isha. Hey, sema star.
Haya, shughuli ikaanza. Nani, headmistress ndiye alikuwa MC. Watu wakaomba national anthem, sijui nini nini, alafu, "Before we continue, there's a young man here who has something he wants to present here." We, hata anikumbuki jina. "Where is that boy?" Mimi nikaenda na short yangu. Believe you me, short yangu iko na mapatches.
Oi.
Alafu viatu ni zile.
Viatu ni zenyewe.
Ha, nikasimama hapo mbele. Sasa hapo kuna DO na kuna huyo Zipporah Kitonyi. Nikawambia, hii ni shughuli ya wanawake. Unajua wanawake ni watu wa maana sana katika nchi yetu. Wanawake wanakatakata kuni, wanapikia wazee, wanatengeneza watoto wao, wanafanya mambo, nakwambia nduru, wanawake wamepiga nduru huko.
Like for the first time wanasikia something authentic.
Bila wanawake hatuna nchi. Ndio maana shukuru Zipporah Kitonyi hapa kwa kazi ana wameisha. Nikatumia opportunity. Whip. Nikatoka mbio. Nikaenda kwa kiwanja huko. Nikakaa kwa dimanga fulani.
Unajiuliza umefanya
Nikakaa hivi. So nikiwa hivi, nilikaa hivi for more than 30 minutes.
Najifikiria tu sasa, hizi ni maibu gani? Mark you, I've never done that in my life. Sijawahi simama mbele ya watu. I think the only kusimama mbele ya watu ni ile kuja ufanye hii maths. Lakini ati I'm making people laugh. So nimejifikiria nikasikia nimetapiwa hapa. Kucheki ni ule mwalimu mwenye alinipeleka kwa headmistress. Ati, "Hey, why, what are you doing here? You should be with others huko. Kwa nini umekaa hapa? The way you've done so well. That was so good. The DO was so happy. Amesema uende umuone after this."
Wasiwasi imekuingia.
Si shughuli imeisha. Nikaenda, nikampata ndiye anataka kuingia kwa gari. Nikamwambia, "Hello," niambia niko, "Oh, you are the Mr. President." Yeah. Akanipigia salute. "Yes, rais. Hey, that was a good speech. Umefanya vizuri sana. Nimeshukuru, nimefurahi sana. Sasa what we do, unaona hawa wanajiita Ridiculous, kina nani? You should join those people. Yes, you don't know, you never know how it will end. You nini nini nini. Alafu ukunywe chai. Ah, alisema ukule mandazi. Je, ni pesa ngapi amenipea?
Ngapi?
500 bob.
Wow.
Unajua 500 bob ni pesa ngapi wewe? Hey.
50,000 ya sasa.
We! Sikuwa nashikika. Sikuwa nashikika. Nilienda nikapatia ule mwalimu wa class 3 so moja. Nikaenda nikapatia huyo mwalimu wa Huyo mwalimu wa anaitwa mwenye alinipeleka kwa headmistress, nikampatia so moja.
Chief mwenyewe. Umebakisha 300 pesa taslimu.
Nilinunua viatu za shule za black.
Kwani viatu zilikuwa pesa ngapi?
Ah, viatu ulikuwa ukiwa na 100 umepata kiatu tena kizuri. Ukiwa na 50 bob unaenda pale Koch unaokotokota viatu hapo hivi, uko mbele sana. Nilinunua viatu na nikanunua shati ya shule. Na hiyo siku mimi ndio nilikuwa nini?
Best example.
Ndio nilikuwa breadwinner home hiyo siku. Ai, nilifika home, "Wewe mnakula nini leo?"
Cancel, cancel, cancel. Eka huko.
Now from that day nimekuwa celeb shule. Lakini Makiu, nimekuwa celeb kwa madem peke yake.
Wacha kwa mademu atakupeleka mbali vibaya sana.
Actually nimekuwa celeb kwa madem juu maboy hawakuwa kwa hiyo function. Unaona, so they never know what, lakini Kwa madem, "MTEMI, wewe."
you got.
Ni vile hatukuwa na hizi vitu. Tungekuwa na hizi magadget, maselfie zangu zingejaa kwa masimu za madem. So I think now that is where the now realization of I am an artist ilitokea.
comedy.
Na from then sasa nakumbuka sana nikiwa form 2, nilikuwa siku ya kufunga shule na organize watu, kujeni nini, tunatengeneza skit hapo, tunapiga, tunapiga. Mimi kuna wakati nilipiga comedy, one man comedy nikiwa shule siku ya kufunga, nikiwa form 2. Nikapewa zawadi na director wa shule. Unajua zawadi ilikuwa gani? Zawadi ilikuwa any trip yenye inaendwa na hiyo shule.
Lazima.
Whether ni form 1, whether ni form 4, whether ni trip ya geography, whether ni ya home science, I'm in. Free of charge. Hata kama nalipa pesa ngapi. The only trip singeenda ni ya walimu. Lakini ati nini, nini, nini?
Functions za shule.
Bas. Hivyo, hivyo, na hivyo, na nilizienda.
Umesema wewe endorsements zilikufuata kutoka kitambo.
Nakwambia nilizienda ati sijui shule yetu inaenda futa. Mimi niko kwa nini? Kwa mafans. Niko kwa basi ya mafans. Na hivyo ndio nilijipata hivyo. Nao sasa ndio nianze sasa, tuseme professional acting. Mwalimu wangu wa CRE alinishikaga mkono hivi nikiwa form 3. Akanipeleka kwa production nyingine na huko Mathare North. Akawaambia, "This guy, if you use him well, he can do well."
mtaenda
Na hivyo ndio nilijipata kwa production.
Wow.
The rest as they say.
is history, Na tukimalizia, labda unaweza tuambia the first experience kwa production after umemaliza shule, umemaliza either college ama nini, your first, before upate pay yako ya kwanza, how was it?
Kwanza the fact that nilijipata doing something that I love.
Kitambo.
Alafu kuna pay.
Nakumbuka mshahara wangu wa kwanza nilikuwa na act set books. Set books ni zile mnaenda mnasoma, mnaactia wanafunzi zile vitu mwalimu wao anafaa kuwafundisha.
Wamelipa tuso tuso.
Eh, wamelipa hapo waone sasa kama ni majoka waone majoka. Eh, hivyo sasa. So nakumbuka my first salary ilikuwa ni 250. 250 bob. Hii 250 umepiga show the whole day.
Umechoka, umekauka, mdomo
Vitabu mbili. Kitabu moja inaenda for 4 hours. Ingine inaenda for 3 hours.
Nishaifanya. I have the experience.
Bas. Sasa hiyo ndio sasa kitu hata it's not the pay, the adventure part of it, because munaenda Migori, munaenda Kericho, munazunguka Kenya. We unajuanga kwenyu na ushago wenyu, lakini sasa mimi sahii mtu akiniambia ati kwetu ni Vihiga, namuuliza, "Vihiga wapi?" Ati huwezi jua, we jua tu niambie kijiji. Aniambia mahali fulani, "Oh, hapo mahali kuna kisiagi hapo." Kwani unajua kwetu? As in, I've been to those places courtesy of acting na courtesy of setbook. So nilifanya setbook for quite some time, for more than 15 years. And then now I entered this other side ya nini, ya production, where sasa tunapiga public shows. Public shows sasa ni zile the public wana come kuwatch at the Kenya National Theatre, at the hizi theatre zenye zinajulikana. And sasa from there tena ndo nikajipata kwa sinema. Vile actually kujipata yangu kwa sinema, nilianza na TV. Eh, nilianza na TV.
Show gani?
Varshita. Kama ulikuwa unasikia Varshita. Eh, nilifanya karao sana kwa Varshita. And
Unaona hadi saizi kwa mabesti bado ni karao.
Yeah.
Guys, kuna show mpya yenye inakam ya Awinja inaitwa Mabesti and one of the cast members ndio.
Yeah. Pull up ina premiere on 14th of this month. So kama wewe ni mtu wa Netflix,
Tickets tunazo, hatuna?
Ah, zinakam. Zinakam.
Yangu nangoja hapo. So hebu ongelesha mafans tukiroll up the show.
Yeah, hiyo iko. Mafans, unajua one good thing about mafans ni ati huwezi sikia joto sana ukiwa na mafans juu wanaku
Ndio.
I hope mna load hiyo joke. Msi waste joke yangu, manze. So mi naweza waambia nawapenda sana, na mi kitu naweza sema ni one, manze jo, tusupportini talent za Kenya. Kenya kuna talent na Kenya watu wanajituma sana kwa talent of whichever mtu anafanya, kama ni kuimba, kama ni kudance, tusupportini manze. Usikuwe ati we unajua maakta wote wa Hollywood na ujui maakta wa Kenya, manze. Tujuaneni, tusapotianeni. Ukisikia actor ako na show mahali, enda watch. Enda akiweka kitu kwa mtandao, manze subscribe, manze ongelea hiyo story. Na hivyo tutainuana vibaya sana.
Si ndio?
So tukikutana huko kwa barabara, we niwevie tu. Ukiona wezi niwevia, nigotee. Mimi sinanga ubaya, nalipishanga tu so 4.
Mnaweza
Ukinisalimia ni so 4 tu peke yake.
Unaweza mhug pia. Wanaweza kakupata handles zako?
Ah, mimi handles zangu utanipata Mtemi Mistari pale TikTok, Facebook, Mtemi Mistari, alafu ukikuja IG, Domi Celeb. Yeah, the only celeb in the house. YouTube pia ni Domi Celeb. Yeah.
Ah, nice.
Namba yangu ya M-Pesa ndio hii na nini hapa chini.
Sema, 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 sema.
Mtume, si ati niseme alafu 07 1 8 0 1 0, eh?
Nane. Jamani, jamani.
Sijui Kiswahili.
Jamani.
0718 710 735. 0718 710 735.
Nice one. So guys, tumekuwa na show ingine hapa matata sana. Be sure to watch it till the end. And one thing to remember, tuko na experiences different kwa life. So usiai judge nini future yako na past yako, na pia usifanye hivyo kwa mwingine. And with all this, let's keep on learning, tuendelee kufunzana kwa kila kitu yenye ina happen. Just be safe and be sure to be kind to humankind. My name is Salet Atieno and this is the Kenyaland TV show. Till next time, bye.